Utata mkubwa unaibuka pale ambapo KP anahitaji kujua huyu binti mkia inakuwaje wengine wamuone kawaida halafu yeye amuone na mkia. Wakati huo wawili hawa wanaonekana kutokea himaya tofauti, kila mmoja na himaya yake. Then wakati KP anaona mazingzong, Dakid yeye anamwambia KP, kama una uwezo wa kuona mkia kwa piskali na tunguli za waganga, basi wewe ni mtu bora, maana unakuwa huhisi kurogwa, bali unaona live bila chenga. Tuachane na hilo. Zebu yeye anataka kujua huyu kijana ana nguvu ya namna gani mpaka aweze kuona mkia ambao Zebu anao, na kibaya zaidi, Zebu anataka amuue KP kwa kosa gani? Kiukweli hii series mpya ya SONAA, kama hujala ugali wa dona ngumu iliyosongwa kwa kuni mbichi na kupambwa kwa dagaa chumvi walioungwa kuelekea kuungulia, hakika huwezi toboa kuielewa hata kidogo. Cha msingi mimi nakupatia kinono kilichomo ndani ya series hii ya SONAA. Sasa kaa kwa kutulia nikunoe ubongo kuhusu fumbo la series hii ya SONAA ndani ya script kuna nini? Kimbembeule kimeanzia hapa kwenye jina la SONAA. Wengi wamejiuliza hili neno mbona ni kama linapatikana kwenye mbingu ya saba ambako hata shetani alikimbia kuishi. Nikaperuzi katika kamsi nikapata maana kadhaa za neno SONAA. Tukianza na kujua maana ya neno SONAA, itakuwa rahisi kujua movie inazungumzia nini na inamhusu nani zaidi. So neno SONAA ukitoa a moja, yani ya ile a ya mwisho, na ikasomeka sona na sio SONAA. Yani mfano Zebu ukatoa u ya mwisho ikabaki Zebu, sawa eh? Nadhani hapo umenielewa. Sasa sona hiyo ambayo ina a moja maana yake ni mwanamke kwa tafsiri ya lugha fasaha ya Kiswahili. Lakini tukija kwenye tafsiri nyingine, SONAA ambayo ina a mbili mbele yake, kama jina la movie ambavyo limeandikwa, basi SONAA hiyo ina maana zake nyingi sana, na mfano wa maana hizo zinaweza kusadifu mengi yaliyojificha kwenye utunzi wa series hii. Na moja kati ya vitu ambavyo mara kadhaa huwa napata wakati mgumu ni kutoboa script za KP. Ni ngumu sana mpaka nile kiporo ndo nielewe. Anyway, pause mara moja, chukua haya maelekezo. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media, and within this video nitakujuza kuhusu first prediction review na analysis, yani uchambuzi wa kwanza na bashiri ya SONAA series kwenye episode ya pili kupitia episode ya kwanza. Bila kusahau nitakujuza mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza pia. Hivyo unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii ya SONAA kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uelewe zaidi. Ila bila ya kufanya hivyo unaweza usinielewe wala kutambua nini Kibox Media wanafanya. Ila kama utachukua time na kufuatilia huko, basi mambo yatakuwa good. So bila kupoteza muda, karibu Kibox Media, sasa twende kazi. So SONAA ina maana zifuatazo. Moja ni anayeweza, mbili ni kirafiki, yani kirafiki ni tafsiri ya udogoshi, yani kulipa thamani neno kubwa kuwa dogo na lenye maana isiyo na thamani. So umenielewa? Mfano usemi kirafiki cha Kisai ni kile kinora. Nadhani hapo umenielewa kwamba Nora ni mkubwa, lakini unatumia kirafiki yani kumfanya kuwa mdogo lakini hana thamani fulani kwa mujibu wa wewe unavyomuelewa. So umenielewa eh? Yeah. Sasa tusonge mbele. Maana ya tatu maana yake ni mbaya au mbaya. Then maana ya nne ni bahati, ya tano ni furaha. Kwa hiyo neno sona ambalo atapewa mtu, kwa maana sona ambalo halina a mbili mbele, ambalo lenye a moja sona. Kama atapewa mtu na likaongezwa a mbele ikaitwa SONAA, maana yake ataitwa huyo mtu ni SONAA mwenye sifa zifuatazo. Yaani hilo jina la SONAA litakuwa na sifa zifuatazo. Moja ni anayeweza, mbili kirafiki, tatu ni mbaya, nne ni furaha, tano ni bahati, sita ni tete, saba ni msichana, nane ni makini, tisa ni kazi, 10 ni ukarimu au mkarimu, 11 ni kisasa au msichana wa kisasa, 12 ni ubunifu. So ukiunganisha majina yote hayo unapata jina moja tu kwa kifupi, yani SONAA kwenye series hii ya KP ni mwanamke asiyeeleweka, hayupo kirahisi rahisi kumuelewa. Au kama utaona refu sana hilo jina, Basi wewe sema tu ni mwanamke asiyeeleweka kwa kifupi, ipo hivyo, au ita tu hata mwanamke sawa. Kwa hiyo series hii asingeita mwanamke episode ya kwanza, ila ameita SONAA kwa maana ya jina la mtu, yani kama vile mimi si mwanaume, si ndio? Yes, lakini naitwa Timothy, kwa hiyo siwezi kuitwa mwanaume episode 1, no. Nimeitwa Timothy, lakini ndani yake maana yake ni mwanaume. So umenielewa eh? Ehe. Na tukija kwenye tafsiri za lugha za kimakabila, kila mmoja anaweza andika tafsiri ya neno SONAA kwenye comments hapo chini kwa mujibu wa lugha yako. Kilugha kile, kama ni Kindali, Kichina, unaongea labda Kijapan, unaongea labda Kimasai, Kisukuma, unaweza kaandika hapo tukajua maana yake. Mimi kwa maana yangu ya Kiswahili ni mwanamke mgumu kueleweka. Je, wewe unasemaje? Haya, back to the movie. Movie inaonyesha kuna himaya mbili tofauti zenye watu tofauti ndani yake. Mfano, imeanza KP yupo na Darkid, anaonyeshwa baadhi ya milki za ardhi ambazo Darkid anamiliki. So mpaka hapo tunagundua ya kuwa KP anaonekana kutoka katika himaya moja na kwenda kwenye himaya nyingine na kukutana na rafiki yake ambaye Darkid, na anamfikisha mashambani kuona milki za mashamba yake. So KP anajikuta haelewi mara baada ya kuonana na binti anayempenda ghafla, yani amempenda binti baada ya kumuona, ambaye kwa macho ya kawaida Darkid yeye anaona ni bonge la peace. Muda huo KP anaona ni peace yenye mkia nyuma ambaye ni Zebu. And ukija hapa mwishoni KP anasema sisi ni watu wawili tofauti, tulio na himaya tofauti, kila mmoja na ya kwake. So kila mmoja anataka kujua siri ya mwenzake, kwamba huyu anatokea himaya gani na kuna kitu gani, na huyu pia anatokea himaya gani na kuna kitu gani. Ila jambo la kuzingatia ni kwamba KP na Zebu hawajawahi kugombana kwenye movie. Hiyo ni point ya kunoti, yani nenda uendako. Haya. So tukirudi hapa mwanzo tumalize kwanza, then tutaendelea. KP anastuka kuwa kumbe Darkid haoni kile ambacho KP anaona, yani KP anaona pisi inamkia, halafu Darkid anaona pisi imenyooka safi kabisa. So story behind, kuna ulazima wa episode ya pili kututambulisha KP katokea himaya gani na anaishi na watu wa namna gani. Usikute anaishi na Mzee Likoma. Haya bana. Muda huo Zebu alionekana yupo na Diboz akiwa pembeni pale anachimba chimba vitu. Inaashiria kwa Diboz Manuva ni mganga wa kienyeji hivi mwenye kutafuta uganga wenye faida au uchawa wenye faida, vitu kama hivi hapo. Haya, sasa tukija kwa Darkid, unadhani kama atahitaji kuona kile ambacho KP anakiona, so umenielewa eh? Itakuwaje? Na KP ana uwezo wa kumpatia nguvu hizo au hana? Muda huo Zebu na mkia wake anasema anataka roho ya KP. Je, hapo itakuwaje? Nani mshindi? Sasa uhondo nadhani upo kwenye episode ya pili ya SONAA series. Hapo ni mwanzo tu, ufunguzi ni mnono kiasi hicho, na mbele mtafurahi zaidi. Tukija kwenye mambo niliyoyapenda, jambo la kwanza nimependa Zebu kuota mkia, natamani nikauguse nione upo kama wa ng'ombe au kambuzi. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo Darkid anaona uwezo wa KP kuona mikia kwa piskali na tunguli kwa wachawi ni kitu ambacho kinampatia furaha mpaka akaamua kushabikia na kutaka KP asiache kuona mikia na vigagulo. Jambo la tatu, mwanzo wa story ni mzuri sana, hivyo nimependa jinsi ambavyo imeanza, natumaini mbele itakuwa bora sana. Then sijapenda dakika zipo chache mno. Kwa kweli KP kama alikuwa ana beep, sasa naomba apige watu waweze kupokea ladha maridhawa ambayo huwa haipungui dakika zake 40, kuanzia 30 40 mpaka 50. Sisi bwana tumejaza bando, bando zipo za kutosha hata za kuangalia episode ya kwanza ikiwa na masaa 5, au sio jamani? Lakini pia kwenye upande wa editing, Kisai tunaomba upunguze effect, zimekuwa nyingi mno kiasi like zinaboa hivi. Yes, hatukatai effect zinaweza kuwa zina ongeza ladha na kuto kukatisha hisia za watazamaji, lakini ziwe balanced, zipo nyingi sana mkuu. Kwa zingatia hicho kipengele, weka mambo sawa. Kingine sijapenda kumwona Diboz anachimba karanga, sijajua kama ni karanga au vipi. Baada ya kuigiza anyway, ni utani tu. Cha kufanya achia comments yako ukiniambia mzigo wa SONAA umeuonaje kwa picha ya baadaye, either mzigo ni wa moto au upo kama kawa. But kwa tunaomjua KP hanaga kazi mbovu, hakika hapo mbele utafurahia. See you until the next time nitakapokuja hapa na next prediction review ambayo sasa ndo tunaanza kuchimba mzigo ambao ndani kuna vinono. Chao.